Okay, siseme nimemwandama Fahima, lakini ana match kwenye listi ambazo nakuwa nimeziandaa. Of course hii ni listi ya mastaa ambao hawana vipaji vya kuigiza, lakini wako kwenye maigizo. Hapa ni Fahima na tayari yuko katika tamthilia ya Huba. Nyinyi mnaona na performance yake pia mmeweza kuiona. Na kama hukubahatika kuiona, tazama kidogo.
Wa kifo cha Robi. Oh, kumbe you're a journalist. Tuzungumze. Great, naona nimepata attention sasa. Kumbe unapenda publicity kibibi, eh?
Anaongea kama anasoma, hilo ndio tatizo lake kubwa Fahima, lakini kwenye body language kidogo anajitahidi, lakini sometimes anakuwa na overact. Yani unajua kuna yule mtu ambaye anafanya kitu mpaka anazidisha, yani kinaboa, unaelewa eh? So Fahima ni mtu wa kwanza katika hii list yangu ambao kuigiza wanapenda, lakini sasa inabidi wafanye mazoezi sana, yani wajitafute sasa. Sio kama hajui kuigiza, lakini kiukweli Nana Dollz kidogo amepoa jamani. Yani kuna namna tu ambavyo yupo katika ile role ambayo amepewa kule kwenye pazia, kuna mvuto fulani hivi bado hatuuoni. Mimi nadhani ile role angepewa mtu mwingine ambaye ana mchangaruko fulani hivi, ingekuwa ni za moto sana zile sini zake, kwa sababu of course sini zake ni za moto nyingi, lakini kwa sababu yeye in real life ni mpole mpole hivi, so inakuwa ni ngumu kuweza kuwaka, si unaelewa eh? Sasa Nana Dollz sio kwamba hajui kuigiza, lakini kuna test fulani hivi watu wanaitaka, kuna test ambayo anatakiwa aongeze ili aweze kuwa nayo, asi overact, lakini kuna namna ambavyo anatakiwa kukaa. Kuna watu ambao ni mabeast katika swala zima la uigizaji, ukiangalia Kibibi, Tima na watu wengine wengi ambao wako kwenye tamthilia ya Huba, of course wanaisababisha ile tamthilia kuweza kuwa hai muda mrefu zaidi kwa sababu wanainogesha, na casting manager pia yuko vizuri katika kuhakikisha anachagua cast kali. So Nana Dollz anatakiwa kuongeza kidogo speed ya kile ambacho anakifanya. Of course anajitahidi sana, lakini aongeze kidogo. Ni jana tu nimetoka kuambia kwamba hii Behind the Gram ama reality show ambayo yupo Kajala pamoja na Paula ni maigizo, sawa eh? Sasa Paula anaigiza mundani, lakini sasa maigizo yanamshinda, sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo Paula naye pia anahitaji kidogo usimamizi, uangalizi, uelekezi ili aweze kuperform vizuri zaidi na hii show kuifanya kuwa tamu kweli kweli. Lakini tofauti na hapo, show itazidi kuwa imepoa poa hivi hivi. Lakini pia kuna baadhi ya watu ndivyo walivyo, yani masuala ya maigizo maigizo ama vipaji vya aina fulani sio mambo yao. Kwa hiyo hata ufanyeje, uwezo wake ulipoishia ndipo hapo hapo ulipoishia. So na yeye ameingia kwenye listi ya mastaa ambao ni waigizaji, lakini kuigiza bado wanahitaji kufanya mazoezi sana, wanahitaji kufundishwa sana. Alipokuwa mdogo katika ile movie ya Uncle JJ alifanya vizuri sana, tena sana, lakini sasa hivi tunaona kuna testi fulani naye pia imepungua, testi ambayo angeendelea nayo pengine ingekuwa ni kitu kizuri ama ni kitu kikubwa zaidi. Anaitwa Jennifer huyu, ama Hanifa ndio jina lake ya halisi, na anapatikana katika tamthilia hiyo ya Huba. Juzi kati walimpa role kubwa sana ya kuwa mke wa JB, lakini alitolewa kwenye hiyo role. Sasa unajua kwa nini alitolewa? Ni kwa sababu ya performance. Of course anayetakiwa kucheza pale, kwa sababu angalia performance ya JB, angalia cast ya JB, angalia ile role aliyoko JB, afu angalia pia na mazingira ambayo yanamzunguka JB. So mwanamke ambaye anatakiwa kuigiza pale anatakiwa kuwa ni mwanamke ambaye yuko na power. Na vitu vingine ambavyo waga vinahitajikaga katika masuala ya uigizaji ni mtu kuwa na power ile natural ya kwake. Yani unajua, sijui niwaelezeje ili mnielewe. Kuna namna watu wanajifunza kuwa dangerous. Sio, mnanielewa? Yani mtu huyu anakuwa huwezi kumuonea, sio mpole wa kumuonea, ndipo ambavyo yuko katika maisha ya kawaida. So mtu huyu hata unapomweka katika role fulani huko kwenye movie inakuwa ni easy kuweza kuiteka ile role. Mtu kama Kibibi vile mnamuona, yule huwezi kumuonea hata katika real life eh. Sasa Hanifa upole umemzidi upole, ndio maana ameweza kuchomolewa katika ile role, na sasa hivi amewekwa Tima. Mmeona pale sasa hivi ame switch, ameenda Tima kuwa ndio mke wa JB. Kwa hiyo Hanifa naye ameingia katika hii list yangu ya mastaa ambao kidogo kuna namna fulani hivyo anataka kujiongeza. Utajiuliza kwamba kwa nini Kajala ni muigizaji na Lamata ambaye ni mwandaaji wa tamthilia Jua Kali ni rafiki yake, ni mshikaji wake kinoma, lakini utajiuliza kwa nini Kajala hayuko katika tamthilia ya Jua Kali? Bwana mimi bwana sije nikawavunjia watu adabu hapa, hebu ngoja kwanza ninyamaze. Lakini kuna testi fulani hivi ambazo Lamata waga anazipenda. Sasa kwa dada yangu Kajala hapa, kwa sijui ni mamangu, no huyu ni dada yangu hana hizo testi.
Mimi nafikiri kuna haja kubwa sana ya mastaa ambao wanafanya maigizo kuweza kufanya mazoezi sometimes, kwa sababu hii mambo ya kukurupuka, mtu unamchukua from nowhere, alikuwa mwimba mziki, alikuwa video vixen, alikuwa tu mtu maarufu influencer, mnamweka kwenye movie, mnazingua. Yaani mnazingua sio kidogo. Kwa hiyo producers, casting managers wajitahidi sana kuangalia watu ambao wanawaweka katika movie zao ili kuzifanya ziwe nzuri. Acheni kuangalia low budget sijui nini na nini, angalieni kazi nzuri, kazi safi ambayo watu wataipenda. Jifunzeni kwa Huba, jifunzeni kwa Jua Kali, vitu viende.
Ivan, nikufanye nini ujue nakuthamini?
Huyu bwana anaitwa Dolly na huyu alitokaga kile kipindi ambacho Rayvanny aliachaga ngoma yake na kumweka huyu kama video vixen, na tuliona kwamba alitrendi, yani alitrendi kweli kweli. Unajua siku tu ya mtu kutoboa ikifika imefika. Na baada ya hapo akaanza kupata deals kibao, mojawapo ikiwa ni hizi za kuigiza katika tamthilia, wakamweka kwenye tamthilia ya Huba. Alicheza ile role ambayo sasa hivi ndio Fahima anaicheza, lakini kwa bahati mbaya alitolewa. Sasa unajua kwa nini alitolewa? Unajua kwa nini alitolewa? Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nikiongea sana hapa watu wataanza kucomment vitu visivyoeleweka, lakini elewa kichwa cha habari. Mpaka ametolewa na sasa hivi yuko katika tamthilia nyingine ambayo hiyo tamthilia sio zile tamthilia ambazo zinatazamwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo Huba ipo. Unajua Huba ni tamthilia kubwa, Huba ni brandi kubwa. Kwa hiyo ukiwekwa mule maana yake ni kwamba wewe ni mtu noma. Sasa baada ya kuona huyu mwanadada bwana hakai, wakamchomoa mapema, yani mapema sana, bora hata Fahyvanny, kwa sababu pia walionaga anafanana kidogo na Fahyvanny na nini, so wakaamua wamchukue Fahyvanny mwenyewe na kumweka pale a replace. Sasa hizi mambo za kuangalia urembo hizi alafu ndio mnawaweka watu hizi. Ya, jamani, vipaji vipo mtaani mjue. Yaani vipaji tena vipo vingi hasa. Haya, kwa wale ambao mnataka kumuona basi muende huko kwenye tamthilia za Azam, mtamuona kazi zake ambazo anazifanya sasa hivi. I'm not speaking this kwa kuhate, no, but ninaongea ili wale ma casting manager muweze kuwapa pia fursa wasanii wapya. Kuna wasanii wengi sana mtaani wana vipaji vikubwa sana. Kinachowafelisha labda sijui mionekano, mimi hata sielewi, kwa sababu ninachokiona ni kwamba wao waigizaji wanaowekwa katika hizi tamthilia wanapewa role kubwa kubwa, ni kwamba wana mionekano mizuri, lakini vipaji ndio inakuwa shughuli. Sasa wale wenye vipaji mionekano hawana. Hapa kiukweli inakuwa ni kipengele. Mimi sijua kumlaumu ni nani, kwa sababu tukisema tumlaumu producer, of course wanasema usiangalie uzuri, angalia kipaji, lakini mimi nikimweka mtu yuko ovyo ovyo, jamani, nani ataangalia? Wewe utaangalia kweli? So mimi mwenyewe nishaikuwa producer, so naelewa hii kitu kwamba mtu akiwa mrembo, akiwa mzuri, mtanashati kwenye video yako, ndio video inauza, na tumeshashuhudia hii. Kwa hiyo tusiwape lawama sana hawa watu, ila nyinyi chipkizi, hebu jitahidini kujibrandi, tengenezeni picha kali. Unajua muonekano wako ndio utawashawishi ma casting manager wa kuone na kukuchagua. Lakini kama utaendelea kutupostia picha za ovyo ovyo ukiwa unaamini kwenye kipaji chako, basi kidogo utajikuta unafika lakini unachelewa. So aha, ndugu zangu, hebu jitahidini kidogo katika ile. Mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Bye bye.